Lakini sehemu ya tatu ya upendo wanaita friendly love. Mwajua kupenda kuna gharama na starehe gharama, na ili upendo upatikane lazima tujifunze kitu kinachoitwa kupendana na kuchukuliana. Yaani lazima kuna baadhi ya vitu tukivumiliana ndio tunaweza tukapendana. Bila kuvumiliana tutadanganyana, hatuwezi kupendana. Na upendo una nguvu. Mtu anaweza akasafiri safari moja mpaka nyingine, katoka Mbeya huko kwa sababu ana upenzi tu pengine na timu, akatoa gharama zake akakesha na hapati chochote, lakini ni mshabiki tu, ni ashiki wa kitu fulani, kwamba nyoyo zina sifa ya kupenda sana. Sasa upendo wa tatu ni upendo wa kirafiki. Kuna marafiki saa nyingine wanapendana, utafikiri ndugu, wameshibana. Na pale unaposikia maneno ya mtaani ya heri ya rafiki kuliko ndugu, ambayo si maneno ya sawa. Ndugu yuko pale pale. Huu rafiki huu. Sasa urafiki wa mwisho au upendo wa mwisho. Upendo wa kwanza ni romantic love wa mke na mume. Upendo wa pili ni upendo wa watoto, family. Lakini upendo wa tatu ni wa majamaa. Hapa tumekutana hapa kwa sababu ni upendo. Huu ndio upendo wa kirafiki. Shekhe ni rafiki yangu, shekhe ni rafiki yangu, wazee wangu huku. Tunaye pale Habibi tumeenda kusali naye, cameramans. Hii inaitwa friendly love. Yaani huu upendo kama haupo, mmoja wetu hawezi kukaa hapa, ataondoka. Kama kuna adui yake hawezi kuja. Lakini ni kwamba kuna urafiki japo hamjatambulishana. Na ukweli utakuta ukija wewe Adilinki ukimkuta Masange, salamu inaanzia vile, oho Habibi. Si kwa sababu ni kamera moja, yani ndio friendly love. Hii ndio hali ipo hivi. Sasa huu upendo mnauona kama unakuja wenyewe, kumbe itakiwa pia muutengenezee mazingira uzidi, kwa sababu sehemu ambayo kuna upendo huwa riziki zinafunguka. Hata ndani ya nyumba umaskini na maudhi haviendi pamoja. Mkiungana tu nyoyo zenu utaona baraka inashuka. Ndio pale mtu anasema huyu mke wangu ana kismati, ana kismati. Mkiona maelewano tu mnafungua milango, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe anatafuta upendo. Hata yeye anataka kupendwa, alafu anataka kuwapenda watu. Anasema kabisa, waman yartadid an dinihi, atakayertadi akiona ananikomoa, basi Mungu ataleta watu wengine, si kuswali, wampende Allah naye awapende. Hivyo tu basi. Hakuna kitu kidogo hapa. Mapenzi hakuna kitu kidogo, hakuna kitu kidogo. Israel hubu tahsudu lhubu, lakini yapande mapenzi gharama hayaji hivi hivi. Sahaba walimtengenezea Mtume mapenzi, na yeye usione kwamba walimwadhimisha tu, aliwatengeneza njia ya kupendwa. Wasema ukitaka kumtawala mtu uchume ule moyo wake, utamfikisha mbali sana. Lake lolote lile lazima akumwagie habibi. Wanajua tuseme mapenzi tu. Jua kuishi na watu hivi, huyu nimeuchuma moyo wake, huyu nimeuiba moyo wake. Tumekosa elimu kubwa hizi za kitasawuf. Utaka kwenda kumkopa mtu fulani, sijui atanipa pesa, wewe unaendaenda hivi tu. Angalia nyakati, huyu umemchuma vipi moyo wake, umeuchumaje moyo wake? Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia Abu Dhar, Abu Dhar, anta ahabbu ilayya au uhibbuka fillah. Bwana nakupenda. Unanipenda? Sasa unanipenda? Ambie naam. Ambie basi ukimaliza kusali sema hivi, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati. Niseme tu hivyo. Alayhi salam, fadhali Yahya. Kwa hiyo kupitia kitendo kile, huu usulubi wa dawa aloutumia, huu usulubi wa dawa aloutumia, ameanzia mbali kuutafuta ule moyo wake. Tumefahamiana vizuri eh? Ehe, kwa hiyo sasa sehemu ya tatu hii ni upendo wa kirafiki. Kama hapa ameingia Sheikh Shafi, tunatabasamu, ishu ya urafiki. Namuuliza Masange, leo tunaenda kusali, shekhe hayupo kwa sababu ya upendo.
Sababu ya upendo. Upendo. Sehemu ya nne ya upendo wanasema ni upendo wa Allah. Upendo wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu ni upendo mkubwa sana. Huu upendo niloutaja wa aina tatu, huu ni upendo una masharti. Una masharti. Kifanya hivi nitakupenda, kifanya hivi nitakuwa sikupendi. Una makarabatio. Lakini upendo wa Mwenyezi Mungu ni upendo ambao hauna masharti. Ndio maana alikupenda kipindi uko nje ya taa yake, unamuasi, alikuwa anakupenda. Ukiwa mganga wa kienyeji unamshirikisha, bado anakupenda. Na hivi sasa umetubu, umerudi kwake, bado anazidi kukupenda. Angalia upendo wa Allah. Huu ndio upendo wa Mwenyezi Mungu. Sasa huu upendo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, sisi ambao tupo katika nyumba zake za ibada, itakiwa upendo huu sisi tuuchukue, tupendane baina yetu. Hivi sasa tumekuwa wachache wa mapenzi, hatuna mapenzi baina yetu sisi Waislamu. Lakini mapenzi ni jambo kubwa, na ingekuwa tuna mapenzi ya sawa, ingekuwa hatuna vijana ambao barobaro hawana hata mahari za kuoa. Kwa sababu katika nchi hii tusidanganyane, multimillionaire, watu wenye pesa zao, shekhe, Waislamu namba moja kuliko wasiokuwa Waislamu. Hiyo ndio habari. Misikitini tunasali na mabilionea. Kwa sababu leo nenda pale shekhe, stendi pale, ingia daladala tu, ukiangalia ile tiketi utasikia Hashimu Abdallah, Omar Juma, majina mengi Waislamu. Nenda pale Zanzibari pale, utake kusafiri kwenda Zanzibar, vyombo vya maji utasikia Kilimanjaro, sijui nini, shekhe, vya Waislamu. Nenda Mbezi Magufuli, mabasi utasikia Tahmid, Tawakkal, Tashrifu. Hivi haya ya Waroma haya kweli? Watu wa Waislamu. Angalia viwanda, sijui Bakhresa, sijui Mo, sijui nani, unakuta Waislamu wana pesa nyingi sana. Waislamu hawajachoka eh? Lakini hatujatengeneza ule uslubi wa kuleana kimapenzi tukabebana. Jamii za wenzetu nchi za mbele zimefanikiwa kwa sababu wanashikana. Waomani wanasaidiana, wa Saudi Arabia wanasaidiana, Qatar wananyanyuana, Dubai wananyanyuana. Achia mbali hayo, tuje nchi ambazo si za Kiislamu, mfano UK, USA, raia wao tu hawana maisha magumu. Unakuta zile nchi zile ambazo si za Kiislamu saa nyingine zinaishi Kiislamu. Angalia mfano hizi nchi ambazo si za Kiislamu, wanatambua siri ya fungu la kumi la Allah, nao wanatoa zaka nchi hizo. Unakuta kila mwaka wanatoa zaka, wanapeleka, pelekeni Afrika, pelekeni kwenye nchi maskini. Ndio maana Mungu anazibarikia. Wameshafahamu vizuri, na raia wao hawana hali mbaya vile, wako hali nzuri kabisa. Kuna kitu utu, kuna upendo, kuna mapenzi. Hili ni jambo kubwa sana. Sisi Waislamu tupendane, alopata asile peke yake, asile peke yake kabisa. Mimi nitakwambia hapa kuna maneno yalipita pita, baadhi ya mashehe wenzetu wakapita pita, wakatuomba kura mpaka misikitini. Waliofika bungeni tu wamekata kamba, hatuwaoni tena. Hii ni hatari kubwa sana. Akiwa sijui Mroma sijui ni nani, akipata kitengo anakaribisha Waroma wenzie, anawaita, anawapa. Lakini Muislamu akipita ndo kwa heri, hatujuani. Waislamu wa kutusogeza, iwe bungeni, iwe hospitalini, iwe kwenye mashirika, ni wengi tu. Lakini utamkuta Muislamu amekaa katika masna moja kubwa, tena yeye ndo mkurugenzi, waliojaa wote si Waislamu, wapagani ndio wanafanya nao kazi. Atatafuta Wahindi, atatafuta Wazungu, Waislamu angalau kuita tu basi, nawe utakatakata hata utaandika huyu Sheikh Shafii Basel mwache tuna nahau zake huko. Yeye akishaadhini tosha, haitajiki kula na nini. Kwa mpango huu tunakuwa